Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hello, hii ni Fadhaget TV na mimi naitwa Binti Kigoma. Karibu kwa mara nyingine katika kipindi cha sayansi na jamii, na leo tutakuwa tunaongelea mambo yanayohusu mimba na uzazi, kuhusu afya kiujumla. Leo tuko na Dr. Fadhili, ataenda kutuelezea, ataenda kutufundisha vitu vingi sana vinavyotokana na ujauzito, uzazi na mambo mengine kibao yanayohusu mimba. Dokta, karibu.
Asante, nashukuru sana mtangazaji wangu kwa nafasi ya pekee hii ambayo nimeweza kuipata tena. Labda tu mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba, ambapo tumeeleza wazi tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu. Na mtangazaji wangu leo amekuahidi tutazungumzia habari ya mimba na uzazi, ambayo naamini wazi kwa wengi ambao mmekuwa na maswali juu ya habari ya afya ya uzazi tutaweza kupata kuelewana. Pengine tu mpenzi mtazamaji, ikiwa unatizama video hii na umekuwa na maswali, pengine kuna mahali haujaweza kuelewa, unaweza ukapiga namba hizo za simu zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za huduma, namba ambazo mpaka wakati huu ziko mikononi mwa wahudumu wetu. Zaidi ya yote, labda pengine tuanze tu moja kwa moja. Ni wazi kwamba ujauzito au kushika ujauzito imekuwa ni changamoto kidogo, hususan katika nyakati hizi tulizonazo, lakini katika tafiti nyingi tofauti tofauti tulizozifanya ndani na nje ya nchi tuligundua kwamba wengine hawashiki ujauzito kwa sababu nyingi tu ambazo zingine zinaweza zikaepukika, ikiwa ni pamoja na ulaji na unywaji, lakini wengine ikiwa waliweza kupata mabadiliko kabla, lakini hawakuweza kuyafuatilia. Ninaposema mabadiliko ninamaanisha hivi: mwanamke yeyote ambaye amekwisha kuvunja ungo, yani kama umeanza kuziona zile siku zako, ni vizuri ukauliza wale waliokuzidi au wakubwa zako, je, siku zako zinaenda katika mtiririko sahihi au haziko katika mtiririko sahihi? Maana ni wazi kwamba wengine inafika hatua anapopata siku zake katika mwezi mmoja anajikuta anapata mara mbili, na wengine kwa bahati mbaya ndivyo walivyoanza, yani wakati tu alipovunja ungo alianza kujikuta hivyo. Lakini wengine pia inafika hatua anakaa hata miezi 3 hajaona siku zake kabisa, hali ya kuwa tayari alishaanza kuona, na pengine hata akiziona zinakuwa ni kidogo tu ambazo zinakuwa katika mfumo wa matone matone, ambayo kwa lugha nyingine ya kitaalamu sio ya kawaida. Japo pia magonjwa hayo kitaalamu yalifanyiwa utafiti kwa wale ambao hawapati siku kabisa au anakaa zaidi ya miezi 3, miezi 4 hajapata siku za kike, wamewaingiza katika hayo maradhi au magonjwa kitaalamu wanaita amenorrhea. Lakini pia kwa wale ambao anajikuta katika mwezi anaingia mara mbili au mwingine hata katika miezi 2 anaingia mara tatu na inakuwa ni siku nyingi zaidi, maradhi hayo kitaalamu wameyatambua kama hypermenorrhea. Unapozungumzia hypermenorrhea, inaweza ikatokea aidha kwa sababu homoni imeongezeka, ambapo mara nyingi tunapozungumzia homoni kuongezeka tunakuwa tukizungumzia hiyo homoni ya progesterone ambayo inapokuwa imehusishwa na zile hormones kuu, basi hapo ndipo inaanza kutengeneza mfumo huo kwamba siku zinakuwa ni nyingi zaidi. Baadaye kwa bahati mbaya, kama hautakuwa umelishughulikia kwa wakati, wengine inawatengenezea matatizo ya uvimbe wa kizazi. Hiyo kitaalamu wanaita fibroid au myoma fibroid, ambazo mwisho wa siku wengine ndizo zimekuwa zikisababisha kuto kushika ujauzito kwa wakati, lakini pia wengine ndizo zimekuwa zikiwasababishia hata anaposhika ujauzito ndani ya miezi 2 au miezi 3 au miezi 6, mwingine hata miezi 9 ujauzito unatoka. Lakini sasa kwa bahati mbaya, mwingine ujauzito unatoka, anakubali au anakuwa tayari kushika ujauzito wa pili, hali ya kuwa hajajua ule ujauzito wa kwanza ni kitu gani kilichosababisha. Na ndio maana tumeweza kuandaa kipindi hiki tukushauri mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye labda pengine haya yametokea katika jamii yako, ni vizuri muweze kukaa pamoja, muyajadili na muangalie ni jinsi na namna gani mnaweza mkafika katika vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi na ufanisi wa kupona.
Asante dokta. Dokta, kuna kitu mimi kinanisumbua hasa nikiangalia hasa wanawake wa vijijini, huenda yani wamezaa nje ya ndoa, lakini wakija kuolewa wanafika wanazaa Tofauti na wanawake wa mjini, yani ana mtoto nyuma, lakini akija kuolewa kwa mwanaume amefunga ndoa kabisa, yani inakuwa ni vigumu kupata mimba. Je, tunajiuliza hizo ni homoni ambazo ziko mjini hapa Dar es Salaam au tatizo ni nini hasa? Ni hali ya hewa? Hilo ndo tunalotaka kujua kwanza.
Ni sahihi hilo unalolizungumzia, wakati fulani liko hivyo. Na mpenzi mtazamaji, tatizo hili la kujikuta kwamba asilimia kubwa ya mabinti wanapoolewa wanachelewa kushika ujauzito, na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, katika mfumo wa ile michezo ya kitoto mwanamke anashika ujauzito. Iko hivi, kwanza hii ya michezo ya kitoto kushika ujauzito, wengine anaweza kawa alishika ujauzito halafu akaanza kujihami. Yani kujihami ni ile kutumia vidonge. Kuna baadhi ya dawa ambazo nisingependa sana kuzungumza, lakini kuna zile dawa wanasema within 24 hours, yani ndani ya masaa 24 unapokutana na mwenzako ukameza, basi huwa huwezi kushika ujauzito. Lakini kumbuka dawa hizo ni hormones, na ndio maana zinaenda kubadilisha mfumo wa mbegu katika yai. Hizo watu wa sayansi wanaita chromosomes. Sasa zinakuwa haziwezi kurutubishwa tena. Sasa kama hazijarutubishwa, maana yake kuna force mechanism ambayo imeweza kutengenezwa katika mfumo wako wa hormones, na ndio maana haujatunga ujauzito.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Fadhaget TV uweze kujifunza mambo mengi sana, na namba za simu tumekuwekea. Asanteni sana, tuonane siku nyingine.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emily wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.